Kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipotangaza kwamba mwanawake mabikra au mabinti mabikra wanatakiwa wapite mbele ya mfalme, na binti mmoja atakayepata kibali kwa mfalme huyo atakuwa malkia. Haleluya!
Amina.
Watu wakajikusanya, wakajiweka katika vyumba vyao, wakaanza kujitengeneza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu wakaanza kujitengeneza, yaani kama ulikuwa una sura imepinda, lazima iweke sawa, inyooke. Kila mmoja anataka kuvaa vazi la umalkia. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Miongoni mwa hao mabinti alikuwemo Esta ambaye hakuwa na baba, ambaye hakuwa na mama, alilelewa na mjomba wake ambaye aliitwa Mordekai. Esta akapata masharti yote ya yule ambaye alikuwa ni msimamizi wa wanawake, ambaye aliteuliwa kuwasimamia mabinti wote watakaopita mbele ya mfalme. Esta akatii, akafata maelekezo yote. Watu wakaanza kupita mbele ya mfalme, mfalme akiwa ameketi katika kiti, wakaanza kupita, wakaanza kupita. Sikia nikwambie, ukiwa na kibali hakuna kitu kitakachokuzuia kwenda mbele. Akiwa na kibali kwa cha Mungu, hakuna mtu atakaye kushusha chini,
Amen.
ila uwe na kibali kutoka kwa Mungu. Esta alipewa kibali kutoka kwa Mungu, watu wakaanza kumwona, wakampenda. Kudhihirisha na kibali kutoka kwa Mungu, akapendwa na yule msimamizi wa wanawake, akampenda sana Esta. Esta akapata kibali machoni pa watu. Kila atakayekuwa anamuona anasema, aisee, huyu ni binti mzuri. Wewe wanakuonaje watu? Hebu jichunguze kwa moyo wako kwamba watu wanakuonaje. Je, una kibali machoni pao? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuna watu ambao umejitengenezea mazingira mabovu, yaani ukipita unasema huyu naye, yaani huyu naye hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko hivyo, hebu mwambie Mungu akurudishie kibali. Unatakiwa unapopita lazima watu wajue kwamba hakika huyu anaye Mungu, hakika huyu anaye anabeba maono ya kimungu, hakika huyu ana Roho Mtakatifu. Lakini unapita unasema huyu naye hakuna kitu. Esta akapata kibali machoni pa watu, akapita mbele ya mfalme. Mfalme Ahasuero alipomwona Esta, mashallah, kibali kikajaa, kwa sababu alitiwa kibali kutoka nyumbani, kibali kikajaa. Esta akapata kibali kwa mara nyingine mbele ya mfalme Ahasuero. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alipopata kibali, mfalme hakutaka maelezo, akachukua taji ya kimalikia akamvika, akasema kuanzia leo wewe ndiye malkia wangu Esta. Bwana Yesu asifiwe. Kama umebarikiwa, hebu mchapie Yesu makofi na vigelegele. Neno kibali kwa Mkristo ni la muhimu kuliko unavyodhani. Ni lazima upate kibali machoni pa watu na machoni pa Mungu pia. Bwana Yesu asifiwe. Esta akapata kibali machoni pa mfalme, akawa malkia. Kwa hiyo Mkristo ambaye unanisikia jioni ya leo, jitahidi kupata kibali machoni pa mchungaji wako, machoni pa Mungu aliye hai. Huwezi ukasema ninampenda Mungu ukiwa jirani yako unamchukia, au maandiko hayajasema hivyo? Huwezi ukasema umepata kibali kutoka kwa Mungu wakati ambaye anakuongoza bado hajakuonyesha kibali. Haleluya! Ni lazima kwanza kibali kitoke pale unapoanzia, then Mungu akubariki kibali, halafu uone matunda ya kibali yatakavyodhalika. Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuombe kibali kutoka kwa Mungu. Omba kibali, wewe jichunguze. Hata pale ulipopanga jichunguze, je, mimi nina kibali? Ndio utajua kwamba una kibali au hauna kibali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ukisafiri watu hufurahi, aisee, bora amesafiri hata huyu mtu, maana alituchosha.
Ukirudi hawafurahii uwepo wako, afu unajiita Mkristo uliyeokoka. Tujifunze tena, tusome Esta 5 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Esta sura ya 5 na mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema, ikawa siku ya tatu Esta alijivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuielekea nyumba ya mfalme, naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esta amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake, naye mfalme akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esta akakaribia, akaigusa ncha ya fimbo. Mfalme akamwambia, Malkia Esta, wataka nini? Nayo ni haja gani uliyo nayo? Utapewa hata nusu ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea kuona kitu kibali ambacho mtu akipewa hakuna kitakachomzuia. Esta anapata kibali tena kwa mara nyingine. Shida inawatokea Wayahudi. Unajua Esta alikuwa ni Myahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabila la Esta alikuwa ni Myahudi. Shida inawakuta Wayahudi. Hamani anatangaza Wayahudi wote wauawe. Hamani alipotangaza akamshawishi mfalme. Mfalme akatia sahihi maandiko kwamba Wayahudi wauawe. Mordekai ambaye ni mjomba wake Esta akapeleka taarifa kwa Esta. Una habari? Habari gani? Sisi Wayahudi tumetangaziwa kuuawa. Esta aliposikia hivyo akawaambia, haiwezekani, nitakwenda kwa mfalme kinyume na utaratibu. Kwa sababu kuonana na mfalme kulikuwa na utaratibu, mpaka uwe umepatana naye, mpaka uwe na makubaliano naye ya kuonana naye. Ukienda kuonana na mfalme, ilikuwa ukienda kuonana na mfalme pasipo makubaliano, asipokunyoshea fimbo yake, wewe umekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma tu Biblia utaona. Ilikuwa usiponyoshewa na fimbo na mfalme, wewe umekufa, kwa sababu utakuwa haujapata kibali machoni pa mfalme. Esta akawaambia, hebu tufunge siku 3, kila mmoja afunge mpaka mifugo ifunge siku 3, alafu mimi nitakwenda katika nyumba ya mfalme kinyume na utaratibu. Watu wakafunga. Maandiko yananiambia siku ya 3 Esta akavua mavazi yake yale ya maombi. Sikia, kipindi hicho walikuwa wanajivika mavazi ya magunia kuashiria wana maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya 3 ilipofika, Esta akayavua yale mavazi, akavaa mavazi ya kifalme, akapendeza, akaenda katika nyumba ya mfalme. Akasema, mimi ninakwenda kinyume na utaratibu, nikifa na nife, nikiishi na niishi. Haleluya. Esta akafika katika nyumba aliyokuwa anakaa mfalme, mfalme akiwa ameketi katika kiti chake, akamwona Esta katika uani pale, akajiuliza, yule ni Malkia Esta, kwa sababu maombi aliyokuwa nayo Esta yakampa kibali mfalme Ahasuero. Haleluya. Esta akampata kibali kwa mara nyingine tena. Mfalme akachukua fimbo yake akamnyoshea. Mfalme alikuwa akichukua fimbo akakunyoshea, jua umepata kibali machoni pa mfalme. Mfalme akamnyoshea fimbo Malkia Esta, akamwambia Esta, shida yako ni nini? Tena ni nini haja ya moyo wako? Haleluya.